Na Mwana Steam TV, Mwana Steam Sport, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza habari za kimichezo ambazo zimesheheni ukweli na uhakika. Karibu katika meza ya kimichezo ndani ya mvuke wa kispoti katika Steam TV. Utakuwa nami Steven Mapunda kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kubwa zaidi ambalo limejiri katika anga za kimichezo ni michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea katika visiwa vya Zanzibar, ambapo hapo jana Dar es Salaam Young Africa wametoka kupoteza mchezo dhidi ya APR kwa jumla ya goli 3-1, na leo mtanange unaendelea kama kawaida, ambapo Simba Sports Club anataraji kwenda kukutana na Jamhuri katika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, ambapo Azam FC anakwenda kukutana na Singida Fountain Gate katika hatua ya robo fainali mapema kabisa siku ya leo, na baadaye itakwenda kumalizika kwa mechi baina ya Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri. Hapa tunakwenda kuchambua mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri ambapo inataraji kuchezwa majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa tunakwenda kuangaza mchezo huu. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani baina ya Wanarunyasi pamoja na Jamhuri kutokea pale ya visiwa vya Zanzibar, ambapo itakumbukwa kuwa katika hatua hii ya robo fainali tayari walishavuka Wazanzibari wawili akiwemo Mlandege pamoja na Jamhuri. Wakati huo Mlandege akiwa ni bingwa mtetezi wa michuano hii akiwa tayari ameshakata tiketi ya kuelekea nusu fainali akimsubiria APR ambaye ametoka kumnyuka Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa nusu fainali. Lakini siku ya leo tunakwenda kushuhudia Azam dhidi ya Singida, ambapo mshindi wa hapo atakwenda kukutana mshindi dhidi ya Simba na Jamhuri. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia tutaraji kuona ufundi wa aina gani katika eneo la kiwanja. Basi utakuwa nami Steven Mapunda kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanapamba maharusi, wanafanya makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa, na kubwa zaidi wanatoa elimu ya urembo kwa kozi fupi ya miezi mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Ukifika Kimara Stopover, ulizia ofisi za serikali ya mtaa wa Kimara Stopover katika jengo la Kapinga, katika floor ya chini utawakuta Jema House of Beauty hapo wakiwa wanatoa huduma. Jema House of Beauty wanakwambia your beauty is our duty. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwapigia ama kuwacheki WhatsApp kwa namba zifuatazo: 065652 7058, 065652 7058. Kwa kuwacheki katika WhatsApp ama kuwapigia kwa namba hii, basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty. Basi karibu tuweze kuangalia mechi hii baina ya Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri ya kule nchini, ya kule visiwani Zanzibar. Kitu ambacho naweza nikakisema moja kwa moja, tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine tena ambapo wanakwenda kukutana Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri ya kule Zanzibar, na itaweza kuonekana kabisa kwamba ni kwa namna gani Simba Sports Club anaweza akapewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu kutokana kwanza na exposure aliyokuwa nayo, lakini pili aina ya kikosi ambacho alichokuwa nacho na experience ya kikosi, lakini pia aina ya benchi la ufundi lililopo Simba Sports Club, lakini pia aina ya mashindano mengi ambayo Simba ameweza kucheza. Kwa sababu nyingi zaidi zinaweza zikambeba Simba kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu ambao anakwenda kucheza dhidi ya Jamhuri ya kule Zanzibar. Lakini pia matokeo ambayo ameyapata mtani wake wa jadi Yanga yanaweza kuhanikiza matokeo mazuri kwa upande wa Simba siku hii ya leo ambapo anakwenda kucheza, kwa sababu kama unavyojua kuwa Hali ya kiufundi lakini pia hali ya kiperformance katika kikosi cha Simba haiko sawa kwa siku hizi za hivi karibuni. Kama unavyofahamu pia katika miaka miwili mfululizo Simba wameweza kutoka patupu pasipokuwa na taji lolote, isipokuwa tu ndani ya msimu huu wameweza kufanikiwa kupata taji la ngao ya jamii mbele ya mtani wake wa jadi ambayo iliweza kumrudisha kwenye mstari, lakini katika hatua za awali za ligi kuu bara inaonekana kabisa kuwa ameonekana akisuasua baada ya kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli mbele ya mtani wake wa jadi, lakini pia kwenda kupata sare mbili dhidi ya KMC pamoja na Namungo. Unaona kabisa kuwa ni kwa namna gani ambapo mpaka sasa Simba wanakuwa katika hali ambayo wanahitaji waweze kutengeneza kitu ambacho kitaweza kuwapa comfortability katika benchi la ufundi, wachezaji, lakini pia na hata mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Haya ndio mashindano pekee ambayo Simba wanayatolea macho ili waweze kurudisha ile hali ya kujiamini na hali ya kuweza kuperform katika michezo mingine ambayo inafuata. Na kabisa ukiangalia katika msimamo wa ligi, ingawaje wana faida ya michezo mingi mkononi, lakini unaona hata kama ambapo anaweza akashinda michezo yote, lakini mshindani wake kama naye atafanikiwa kushinda michezo yote ambayo amebakisha kama kiporo, anakuwa nyuma yake kwa alama 4, na yeye anakuwa akiwa na safa zaidi. Wakati huo pia akiwa anapewa upinzani mkubwa zaidi na Azam ambaye naye pia atakuwa nyuma kwa alama 1. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni jinsi gani hata kwenye ligi anajiona wakati mgumu ambao anaupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo ili kuweza kujenga ile imani na kuweza kujenga nguvu ya kuweza kufanya vizuri katika michuano iliyopo mbele yao, lakini pia na kuweza kujenga umoja na mshikamano na kurudisha ile hali ya timu pamoja na mashabiki, wana kila sababu ya kuweza kuhakikisha kuwa wanafika mbali katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, ikiwemo kuweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup. Na hayo ndiyo malengo ambayo kwa sasa unaona kabisa kwa Simba wanafanania kuweza kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia hata aina ya kikosi ambacho kimeenda Zanzibar, unaona kabisa wachezaji ambao wanacheza senior team ni wachezaji ya idadi kubwa ukilinganisha na Dar es Salaam Young Africa, ambao unaona kabisa wachezaji ambao wako katika senior team na hata ambao hawapo katika majukumu ya timu ya taifa waliweza kupumzishwa kabisa. Lakini kwa upande wa Simba unaona wachezaji ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa na ni senior team wapo katika sehemu ya kikosi na wanapata nafasi ya kuweza kucheza mbali ya kumtoa Chama pamoja na Kapama ambao wanatumikia adhabu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ingawaje Chama ni mchezaji ambaye amejumuika na wenzake katika michuano ya AFCON kuliwakilisha taifa la Zambia, lakini tunamuona Kapama akiwa sio sehemu ya kikosi kilichoenda Zanzibar kutokana na adhabu ambayo anaitumikia ya utovu wa nidhamu kulingana na taarifa ambayo imetoka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa staili kama hiyo unakuja kuona kabisa kwa upande wa Simba ukiangalia mchezaji mmoja mmoja na uwezo mmoja mmoja aliokuwa nao mchezaji wa Simba, unaona kabisa kwa siku ya leo ana kila sababu ya kuweza kuondoka na ushindi, ambapo itakwenda kumuia vigumu katika mechi ambayo anakwenda kukutana nao nusu fainali. Na nafikiri kuwa nusu fainali kwa upande wa Simba ndio mechi ambayo inaweza ikawa ngumu, kwa sababu katika nusu fainali anataraji kwenda kukutana na Azam au Singida Fountain Gate, ambapo pia akikutana na Singida ana ile hali ya kujiamini, kwa sababu kuna mchezo ambao alikutana katika makundi na aliweza kuondoka na alama 3. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Azam amekuwa ni mtu ambaye hapati matokeo mazuri mbele ya Azam kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo huenda ukawa ndo mchezo ambaye kwake utakuwa ni mchezo mgumu zaidi. Lakini all in all tunaona kabisa katika kizingiti cha robo finali kama Simba wataenda kucheza katika userious ambao mimi ninauona na kuupima kulingana na mahitaji yaliyopo katika timu pamoja na mashabiki, naona kabisa wakienda kuibuka na ushindi mbele ya Jamhuri katika mechi ya leo. Na ukiangalia hata aina ya kikosi ambacho kinacheza ndani ya Simba Sports Club, unaona kabisa kuwa ni kwa jinsi gani wameweza kudhamiria hakika kuweza kufanya vyema katika michuano hii ya Mapinduzi Cup na kuweza kuandika historia ya kuweza kupata kikombe angalau kimoja katika kabati lake. Na kitu kingine ambacho kinaanikiza ushindi ndani ya Simba Sports Club Abdelhak Benchikha ni kocha mpya ambaye ameweza kuchukua nafasi ya Robertinho Oliveira ambaye alikuwa amesitishiwa mkataba wake baada ya kufanya vibaya katika msimu huu na kuweza kuvunjiwa mkataba. Na Benchikha anakuja Simba Sports Club akiwa anahitaji kuweza kuchukua taji ambalo linaweza likaongeza CV yake katika mafanikio toka afike Simba Sports Club. Tunaona amefika Simba Sports Club na kuweza kuandika matumaini ya kwenda robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kutokana na matokeo mabaya ambayo aliyapata katika mechi za awali, lakini anakuja kuibuka mwishoni na kuweza kuvuna alama ambazo zinaweza kumpelekea kuwa na alama 5 na kuweza kuwa sehemu ya kuweza kupambania kinyang'anyiro cha kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kuna kila sababu na kila namna ya kuweza kuona Simba ikiwa ina sababu ya kuweza kushinda katika mchezo wa leo. Lakini sababu nyingine ukiangalia ambapo Simba anaweza akawa ni sehemu ya kuweza kupata matokeo mazuri siku ya leo, ukimwangalia Benchikha toka achukue timu katika michezo ambayo ameicheza, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Wydad katika mchezo wa kimataifa na kuweza kusare dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia aliweza kusare dhidi ya KMC na lakini pia ukiangalia ameweza kupata ushindi mbele ya Wydad, na pia hiyo imeweza kumuongezea confidence zaidi kutokana na kushinda mechi ngumu. Na pia ukiangalia upande wa Benchikha ameweza kuonyesha utofauti katika kikosi na kuweza kuleta ile mobility ya wachezaji katika kupambana, na unaona kabisa michuano hii inakwenda kumsaidia Benchikha kuweza kujua zaidi aina ya wachezaji ambao anaweza akawategemea kumaliza msimu huu kabla hajapangua kikosi kwa ajili ya kuweza kujipanga kwa msimu ujao. Kwa hiyo msimu huu alipoingia katikati, michuano hii imekuwa kwake ni kama msaada wa kuweza kujua zaidi aina ya wachezaji ambao anaweza akawapiki kuweza kupambana katika hatua hizi za kuelekea mwishoni mwa msimu ili aweze kupata chochote mwishoni mwa msimu. Na inafahamika kuwa Benchikha ni kocha mzuri sana wa mataji. Wanasema he is a tournament coach, na ukiangalia hata historia yake katika timu nyingi ambazo amepitia, ingawa hana historia ya kukaa muda mrefu katika timu, lakini ana historia ya kuweza kufanya vizuri katika tournament, hususan hizi knockout stage. Unaona kabisa kuwa the way anavyokuwa anacheza kimbinu zaidi. Unaweza usipende mchezo anaocheza, lakini unakuta anaweza kupata matokeo. Ingawaje kwa Robertinho ilikuwa hivyo, lakini kwa Robertinho utofauti wake ni kwamba mpira wake unakuwa hauvutii, lakini kwa Benchikha utavutika na mpira anaocheza, lakini pia unakuwa ni mpira ambao unaona kama vile anaenda kuzidiwa, lakini mwisho wa siku anapata matokeo mazuri na kuweza kusonga mbele. Utaikumbuka mechi ya Yanga dhidi ya USM Alger ambapo USM Alger anachukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa kikanuni kwa kuweza kupata goli aggregate 2-2, lakini unaona kabisa alivyoingia kimbinu na kuweza kupata magoli mawili uwanja wa Taifa. Anakwenda nyumbani anaruhusu goli moja, lakini kwa sababu tayari ana faida ya goli moja la ugenini anachukua ubingwa. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye anao uwezo wa kuweza kucheza kimbinu na kuweza kuwavusha Simba Sports Club kwenda katika hatua nyingine. Ukigeukia upande wa Jamhuri, kitu ambacho kinaweza katia mashaka kama waliweza kuruhusu magoli 5 dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji ambao waliweza kuwafunga 5 ni wale wachezaji ambao hawana match fitness ya kiushindani ya kutosha, lakini pia under 20 walikuwa wengi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na waliweza kuconceive magoli 5. Je, inakuwaje wanapokuja kukutana na senior team ambayo ukiangalia Simba hawana ndoto kabisa ya kuweza kuchezesha under 20, hawana ndoto kabisa ya kuweza kuweka bench wale ambao wanaweza wakawa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna kila sababu ya kuweza kuona Simba wanapata ushindi katika mchezo huu. Lakini kwa upande wa Jamhuri, wao wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuwa wanacheza zaidi kwa kuwaheshimu Simba, kucheza chini ya mstari, na pia waweze kutumia mipira ya kushtukiza, mipira mirefu ya kushtukiza, kwa maana kwamba upande wa Simba kuna hali ya kudelay katika maamuzi. Utakumbuka mechi ya mwisho Ali Salim tuliona kuna muda ambapo Shemaren Fondo alitaka kupigana na Ali Salim. Hiyo yote ni kutokana nini? Kutokana na delaying ya maamuzi mpaka mshambuliaji anakwenda anavaana na golikipa ambao katika eneo ambalo ingeweza kutokea hatari ya kuweza kuruhusu goli. Kwa hiyo unaona kabisa ile laziness ambayo inafanyika katika beki line ya Simba, kama kuna kuwa na sharpness katika eneo la mwisho la ushambuliaji la Jamhuri, basi huenda wanaweza kupata goli na kuweza kuwaendelea kuwaheshimu Simba na kucheza katika chini ya mstari, basi wanawezekana wakaondoka na ushindi mwembamba ambao unaweza kuwapelekea kuvuka katika stage nyingine. Lakini all in all, mimi sioni nafasi ya Jamhuri kuweza kusonga mbele mbele ya Simba Sports Club ambayo inaonyesha dhahiri ina kila sababu ya kuweza kutengeneza confidence katika washabiki, lakini pia benchi la ufundi pamoja na wachezaji kuelekea katika michuano mingine ambayo inaendelea ndani ya msimu huu. Kwa hiyo hapo yote katika yote tuweze kusubiri baada ya mchezo tutakutana hapa Steam TV, tutaweza kuchambua mechi hii tuone ilikuwa ni mechi ya aina gani, lakini pia tutakuja kuangalia kiufundi zaidi ni nani ambaye ameweza kufanikiwa baina ya Simba Sports Club na Jamhuri ya kutokea kule Zanzibar. Wakati wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya kimichezo ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo kwenye mvuko wa kimichezo, na pia katika meza ya uhariri yuko Damian Mapunda. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa